Mtazamaji wa Mpenja TV, kama ambavyo nimekujuza, bado tupo Mbeya, lakini tupo kidogo nje ya jiji la Mbeya. Hapa ni wilayani Kyela, sehemu moja inaitwa Mpunguti. Hapa ni mpakani kati ya nchi ya Tanzania na Malawi, na hata ukifika hapa, kwa wale mnaotumia simu, mnaona tu ujumbe unakwambia karibu katika nchi ya Malawi. Kubwa ambalo limetuleta hapa ni kuwafuata wananchi, mashabiki wa Young Africans, na hapa nipo na mkurugenzi wa masoko, mashabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans, Ibrahim Samuel. Tuzungumze naye nini hasa tumekuja kukifanya hapa, kwa sababu nyomi ya mashabiki na wanachama imekuwa ni kubwa. Mkurugenzi, habari za wakati huu?
Salama kabisa, salama kabisa.
Kwanza hongera kwa ushindi wa jana.
Asante sana, asante sana
Tupo Mpunguti, ni mbali kidogo kutoka Mbeya mjini mpaka hapa. Lipi hasa limekuja kutuleta hapa?
kaka. Kilichotuleta hapa ni mwendelezo wa matukio yetu ya kujiengage na kusogea karibu na wanachama na mashabiki yetu. Hii unayoiona hapa nyuma ndio maana halisi ya fans engagement. Tumewafuata wanachama mahali walipo. Tukisema chaka tu chaka, hichi ndio tunachomaanisha, na unaweza kuona walivyojitokeza kwa wingi. Zoezi zima la usajili na uandikishwaji umeweza kuona unaendelea. Umeona mpaka muda huu tumeshaandikisha zaidi ya wanachama 200, tunakwenda 300. Umeona mwitikio, umeona wanachokifanya, umeona namna gani tunavyosema kwamba wanachama Young Africans na wapenzi wengi. Hii ndio maana yake. Na sisi kwetu inakuwa rahisi kwa sababu ya mfumo sahihi wa mabadiliko. Transformation yetu tunaposema ni ya ukweli, hii ndio maana yake. Kwa hiyo pongezi kubwa kwa uongozi wa Young Africans kuanzia rais wetu Mhandisi Hersi Said na sisi kamati yake tendaji pamoja na secretariat na idara yangu specifically na kila mmoja ambaye anahusika katika kutusupport. Nyinyi wenyewe ni mashahidi, mmeweza kuona. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba tunaendelea kuwafikia mahali wanapopatikana wanachama wetu na kuwapa huduma kwa gharama yoyote kwa nyakati zote.
Mkurugenzi, nikurudishe nyuma kidogo. Swala la mashabiki kwenye klabu ya Yanga ni jambo la kawaida tangu ilipokuwepo, lakini tangu alipoingia Engineer Hersi Said imekuwa ni tofauti kidogo. Swala la mashabiki lilipewa idara yake ambayo itasimamia na kuhakikisha mashabiki hao wanajisajili, lakini si idara tu, mmekuwa pia sio watu wa kukaa ofisini. Je, ndio mpango wenu kuhakikisha kwamba mnawafikia kule? Kwa sababu huku ni mbali, huenda mkurugenzi ungeamua tu timu iende, lakini mkurugenzi upo, lakini kikubwa zaidi umekuja na mjumbe wa kamati tendaji ya Young Africans.
Kwanza kabisa umesema kwamba tangu Rais Hersi Said ameingia madarakani, nimekuambia kitu kinaitwa transformation. Cha kwanza yeye amesimamia transformation na akairuhusu ikafanya kazi kwa mapana yake. Ndio maana unaona kuna kurugenzi, kuna idara mbalimbali. Kwa idara hii ya wanachama na mashabiki ambayo pia imeunganishwa na idara ya masoko ni kuhakikisha kwamba kinapatikana kilicho bora kwa wakati sahihi. Na kusema kwamba kwa nini tuko hapa, ili uweze kusimamia wanachama na mashabiki ni lazima uwe nao karibu. Hakuna mbinu yoyote ambazo unaweza kuwaengage hawa watu na timu yao wakaweza kuelewa nini wanatakiwa kufanya, wajibu wao, kujiandikisha, kujitokeza viwanjani, kuwaelimisha na wao kuweza kuwarasimisha. Kabla uje wasajili lazima uje uwape elimu. Kabla ya kuja hapa leo mimi nilishapita hapa nikafanya elimu. Nafikiri ni wakati ambapo tulikuja na makombe, tuliishia Kyela tukakwenda mpaka Matema Beach. Leo tumerudi the other side ya Kyela kwa ajili ya kuandikisha wanachama zaidi ya 300. Hii ni hatua kubwa sana. Ukipiga na unavyosema kwamba lazima ukae ofisini, nafikiri huwezi kupata kile unachoweza kutarajia, hususan kwenye eneo la mashabiki na wanachama. Sababu hawa watu hawawezi kuja wote Dar es Salaam. Ni lazima tutengeneze mbinu mbadala na mbinu rahisi zaidi za kuweza kuwafikia na kujituma na kujitoa zaidi.
Kwenye mkutano mkuu wa wanachama uliopita, rais nilimsikia Engineer Hersi Said alipokuwa wanawasilisha taarifa, swala la kulipa ada kidogo lilikuwa chini, lakini baada ya pale mkurugenzi uliamua sasa kuingia field kindakindaki. Je, kwa sasa ulipaji wa ada umepanda ama ni vile vile bado? Hebu watoe hofu wananchi.
Awareness imekwenda vizuri, elimu imewafikia wanachama. Nimekupa mfano wa eneo hapa tulilopo, namna walivyojitokeza hapa. Hawajaja tu wanaojiandikisha, hata wale ambao tayari walikuwa ni wanachama ambao wako ndani ya mkoa wa Mbeya, wako ndani ya wilaya ya Kyela, tayari wameendelea kulipa ada zao. Mwamko ni mkubwa, nategemea mkutano huu tunakwenda ku break even.
Mfumo huu kwa Afrika tunazungumzia Young Africans na National Al Ahly.
Ndio klabu pekee ambazo wanachama wake wanahusika kikamilifu kwenye bajeti za klabu za uendeshaji wa timu yao. Hakuna timu nyingine yote Afrika zaidi ya Yanga na Ahly ambayo bajeti yake ya uendeshaji kuanzia mishahara na kila kitu from A to Z, kuanzia mwanzo wa msimu mpaka mwisho wa msimu, ambapo wanachama wake michango yao inakuwa connected pamoja na budget. Haipo. Kama ipo niambie. Kama ipo niambie.
Tunaweza kusema Yanga na Al Ahly.
Kama ipo niambie.
Hakuna.
Asante sana.
Asante sana mkurugenzi, nikutakie majukumu mema.
Asante. Sawa kaka, asante sana.